Lia'immati almuslimina wa amma an-nasihatu lia'immati almuslimina, na ama nasaha kwa wale viongozi wa Waislamu ni hivyo, ni fahubu salahi, ni mtu kupenda ule wema wao, kuwa ni watu wa bora wale viongozi, mtu apendelee kwamba wawe ni watu wenye salaha, wawe ni watu wazuri, watu wema, wa rushdihim, na vile vile kuwapendelea uongofu. Kuwapendelea nini wale viongozi wa Waislamu wawe waongofu, wa adlihim, na vile vile ule uadilifu, wawe ni waadilifu. Si hivyo tu, hubu ijtimai al-ummata alayhim, na kupenda umma wote ukusanyike kwao kwa kuwatii wale viongozi wao. Kwa nini? Kwa sababu watu na haswa ni mbegu ambayo imepandwa kale sana. Mbegu iliyopandwa kale ni kuwachukia viongozi wa Uislamu. Yaani jamii wamejengwa hivyo. Mtu anapokuwa kiongozi ndio anakuwa kiongozi wao ndiye Muislamu, yani ndio mtu wa kwanza kulengwa ile mishale, mishale, mikuki, pisto baridi, kila kitu analengwa yule kiongozi wao. Sifahamiana? Hizi ni mbegu ambazo zimepandwa na Abdullah ibn Saba al-Yahudi al-mujrim fasiq. Huyo amepanda mbegu hii katika umma kale sana, fi ahadi sahaba, kule kukazalika chizi zikachipua chipukizi ambazo hizo yani wao maisha kuangalia kiongozi madha faala, ili wapate kumrembea yale mabaya. Sisi tunafahamiana? Lakini tayari wana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alishaelezea, wa mithalu dhalika fi hadha alhadithi aliposema wal a'immatil muslimina, kwamba nasaha kwao ni ile kupendelea kwamba kuongoka kwao, kupendelea uadilifu na kupendelea watu wote wakusanyike juu yao, yani wakusanyike kwamba kuwasikiliza na kuwatii katika maarufu, katika yao wanayoamrisha watu, sio kuwachukia na kuwafanya kwamba wao ndio watu wa kwanza wa kushambuliwa. Ajabu iliyopo, mtu anaweza kuwa leo sio kiongozi, ikafika siku miongoni mwa masiku na yeye akapata uongozi pasi na kuomba, watu wakaambiwa na wewe kaa hapa mbele utuongoze. Sasa wale chipukizi wa kikhawariji watamgeukia, wataanza kumshambulia. Sifahamiana, huenda na yeye alikuwa huko katika ujana wake, na yeye akiwashambulia wengine. Maana kwamba hawa viongozi wetu mahama itakavyokuwa si malaika ambao wameshushwa kutoka mbinguni ili waje waongoze wanadamu, bali ni binadamu kama binadamu wengine, na ni zao la kijamii, yani miongoni mwa wanajamii ndio wazao viongozi. Kwa hiyo yale mashakili na matatizo ya jamii fulani, basi vile vile baadhi yake wanayo wale. Sasa nasaha kwao ni kuwapendelea hawa mambo ya kheri, kwamba waongoke na kuwaombea dua kwa Allah tabaraka wa taala. Ukifikia sehemu ukiomba, kumbuka akhi Sheikh Dr. Imam katika hutuba moja ya Idi pale aliomba kipindi cha awamu iliyopita, ewe Allah mjalie rais wetu Jakaya Kikwete kheri na kadha wa afya na kadha. Si kulitokea balaa. Kwanza watu kuitikia uko kote walikuwa wanaitikia amen amen amen. Ilipofika dua hiyo kutoka naambia daktari, unajua kwa nini? Kwa sababu watu hawa wana fikra za takfiri. Sasa mtu mwenye fikra za takfiri hawezi kuitikia. Kumbe wakiongoka wale ndio kuongoa kwa jamii, wakifisidika wale ina maana madhara yake yatarudi kwa jamii. Hivyo hivyo katika misikiti mikuu miwili, msikiti wa Maka na msikiti wa Madina, Masjidun Nabawi. Hivyo hivyo makhatibu Allah yahfadhuhum, kila Ijumaa wanawaombea viongozi wa nchi ile, Biladul Haramaini Sharifaini, na viongozi wa Islam kote duniani. Lakini wanaanza dua ndefu inakwenda watu wote amen amen, ikifika tu wanawaongoe muongoe mfalme wetu na kadha na naibu wake na kadha, sauti na pwaya. Inawezekana masalafu ndio wanaitikia. Sijufahamiana. Kwa sababu gani? Kwa sababu jamii kubwa sana imeeleleka katika takfiri, katika misimamo ya takfiri. Mtu kwa kiongozi wao Basi anaonekana kwamba ndio munafiki wa huwa kafir, hali ya kuwa si sawa sawa. Kwa hiyo al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullah ta'ala akasema, wa amma an-nasihatu li'a'immati al-muslimina fa hubbu salahihim wa rushdihim wa adlihim wa hubbu ijtima'i al-ummati alayhim. Hii ndiyo maana nasaha kwa hawa viongozi, na ndio maana nasaha kwa wote waliopita. Naam.